Kwenye kamati na mwalimu mkuu, lakini ikafikia hatua
Mwenyekiti, chukua kiti njoo.
tukaitana, na kipindi cha nyuma kulikuwa labda mwalimu kulikuwa yani kama kuna upinzani kidogo kwenye serikali ya kijiji na kwenye kamati ya shule. Yeye alikuwa anasema kwamba shule yani na serikali ya kijiji kama vitu tofauti. Lakini baadaye nafikiri na baadhi ya watendaji, mtendaji wetu yule wa kwanza alikuwa labda haelewi kama kidogo umuhimu, lakini baadaye tukaenda hayo tukawekana sawa. Baada ya kufika kwa mtendaji huyu tukaitana kwenye vikao. Mimi namshukuru mtendaji Bwana Kizaudi, tuliwekana sawa na tukafikia hatua tukayamaliza. Naona kwenye kamati na serikali kijiji sasa hivi kama tunaenda sawa.
Kwa hiyo hakuna matatizo yoyote au mahusiano yako sawa?
Sasa hivi kwenye baada ya kuyamaliza matatizo yetu kati ya kamati ya shule na mwalimu mkuu, sasa hivi sasa tunaenda sawa.
Majina.
Mimi naitwa Selemani Ali Rajab.
Kwa upande wa watendaji kwa kweli sijaona tatizo lolote, ila changamoto iliyokuwepo pale kwa ushirikiano na mwalimu mkuu, nashukuru tunashirikiana vizuri, ila changamoto zipo kwa walimu kama vile labda wakati mwingine kutofika kwenye mahudhurio, kwa hiyo zipo changamoto nyingine ndogo.
Sawa.
Na jukumu gani nalofanya?
Jukumu vikao vya kamati ya shule na walimu tunakuwa nao, tunajaribu kuwaonya.
Wanasema nini tatizo?
Yaani tatizo wanalosema pale, kwanza wanasema mazingira sio rafiki.
Mazingira yao sio rafiki. Okay. Kwa hiyo wakienda Machala kutawafaa vizuri. Mazingira mazuri. Au Mjembe. Lakini umewasemea wewe, utasema wenyewe. Nashukuru, tuendelee.
Kwa jina naitwa Ramadhani Alfani Zembwe, mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Kisanga. Mimi nishukuru kwa sasa hivi tunaendelea vizuri na walimu wangu wote, hakuna tofauti ya aina yoyote, kwa sababu tunashirikiana vyema. Lolote litakalotokea tunajulishana, tunakaa vikao na tunalitatua kwa ufasaha zaidi. Mimi nashukuru sana.
Walimu wako wanaingia darasani saa ngapi?
Saa 2
Shuleni wanafika saa ngapi?
wanafika muda ule ule wa saa 2 eh?
Wote. Wote.
Sijajua wengine kama wanafika muda gani, lakini pale nikifika pale saa 2 wanafika wote wote wote.
Unajua mimi ndio shule nimesoma na mimi nakaa kule. Wote. Haya, tutajua.
Sawa
Kwa sababu kila mtu na masaa yake na muda wake na siku zake alizofanya kazi.
sawa.
Muongezee kidogo.
Nashukuru mwenyekiti wa kamati za shule. Wenyeviti wa kamati ya shule mna jukumu moja la kuweza kusimamia shule, ya kujua maendeleo ya wanafunzi yakoje, ufaulu wa wanafunzi, mahudhurio pia ya walimu, wanafika saa ngapi, wanaondoka saa ngapi, utendaji wao uko vipi. Kwa mwenyekiti anachokiongea hapa anaweza kawa na ukweli kuwa kuna utofauti wa kufika shule ni pamoja na utendaji. Kwa kama pengine mwenyekiti wa kamati ya shule hujawahi kushika daftari la mahudhurio, usiseme kuwa wanafika kwa muda wa mwafaka, kwa sababu yataitishwa madaftari ya mahudhurio. Lengo letu ni kuweza kuboresha. Asante.
Isitoshe na mimi na watoto wangu pale wanasoma, kwa hivyo mimi sijafaulu, lakini napenda mtoto wangu afaulu, hivyo na uchungu sana, na nikifika pale najaribu, si kila siku nafika, hususani kwa kipindi hiki tulicho nacho, lakini kuna kipindi kingine naingia tu mara moja, kama namtafuta mwalimu, naingia ofisini naangalia mahudhurio, alafu mimi naondoka. Ingawa ile unafika kuna wengine labda wamesaini, wengine itakuwa bado, lakini hata ukiangalia walimu pale utaona kwamba wote pale wapo. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa sababu mimi mwenyewe na uchungu na hasa hiki kitoto changu cha mwisho ambapo nakifundisha mwalimu Salumu darasa la kwanza kinaendelea vizuri hata chenyewe, maana naona kinashika nafasi ya kwanza. Sasa vipi nisishukuru? Nashukuru sana.
Wangu kwanza kwa utendaji wao wa kazi, Nawashukuru mia za mia kutokana na ufaulu kwanza wa wanafunzi wetu Talawanda, inaleta maendeleo mazuri kwenye shule yetu. Changamoto inayosumbua kwenye shule yangu mimi kwanza ni uhaba wa nyumba za walimu. Walimu wangu huwa wanateseka sana kwenye malazi yao ya kukaa au sehemu zao za kukaa, huwa wanabanana sana. Nyumba moja unakuta anakaa walimu wawili watatu kutokana na mazingira magumu. Pili, utendaji wao wa kazi walimu wangu nashukuru ni mzuri kwa kweli. Hutokea wakati mwingine walimu wanachelewa kidogo kufika shuleni kutokana wakati wa weekend wakienda kule kuangalia labda familia zao, wengine huwa wanakumbwa na matatizo, basi itakuwa ni ngumu kufika hapa shuleni. Lakini nashukuru walimu wangu kwa pamoja na mwalimu wangu mkuu. Tunapoita vikao vya shule, nashukuru walimu wangu wote tunakuwa pamoja, tunajadili, tunapanga kufanya nini na tunaendelea na nini. Lakini tatizo kubwa kwenye shule yangu ni nyumba ya walimu, ni tatizo kubwa. Nyumba moja utakuta atakuwa anakaa walimu kama nilivyozungumza wanne, watatu au wawili, na hiyo haiendani. Lingine tatizo kubwa kwenye shule yangu mimi ya Talawanda, ukosefu wa kutopata mwalimu mmoja wa kike ni tatizo kubwa. Utakuta matatizo mengine yanayotokea yanahusu ni wasichana. Kwa kweli kwenda kumwambia mwalimu mkuu au kwenda kumwambia mwalimu wa kiume tatizo kubwa. Wanafunzi wangu wanapata shida. Maendeleo kwenye shule yangu naona mimi tunaenda vizuri na walimu wangu. Kuchelewa kwenye kufika kwenye vipindi vyao, huenda wakati mwingine kama nilivyotangulia kuzungumza, utakuta mwalimu achelewa kutokana na usafiri wa kwenda kuangalia familia kule kwenye weekend, labda atakosa kwenye Jumatatu kuhudhuria kutokana na majukumu kule atakayoyakuta. Nashukuru Mwenyezi Mungu, walimu wangu naendelea vizuri. Tatizo kubwa ni nyumba ya walimu ni moja, ndio tatizo kubwa. Ufaulu wa wanafunzi, nashukuru Mungu, 2018 iliyopita, kwanza 17 tumetoa wanafunzi 11 ya wanafunzi 19. Na mwaka huu uliopita kati ya wanafunzi 24, nashukuru walimu wangu tumetoa wanafunzi 19, watatu wamefeli. Kwa kweli hapo nawapa hongera walimu wangu, kwa kweli wanajitahidi sana tena sana.
Nakushukuru sana kwa ajili utaona namna ya kuweza kuzungumzia. Lakini hebu nisaidie, Mwalimu Kapinga mwaka huu alikuja shuleni mara ngapi? Wote wanafanya kazi vizuri.
Nashukuru sana mheshimiwa. Ujue Mwalimu Kapinga ni mwalimu wangu na ni mwalimu wangu yuko karibu na mimi ni mwenyekiti wake wa kamati ya shule. Mwalimu Kapinga, kusema kweli, mimi niseme ukweli, kuanzia hiyo mwezi wa kwanza nilivyokuja hapa kukutana na mwalimu sijamkuta, na nilivyoingia kuangalia kwenye mahudhurio, namuuliza mwalimu, huyu mwalimu wangu mkuu huyu, mbona kidogo naona kama hahudhurii vizuri. Anasema matatizo wakati mwingine mimi ananipa ripoti kwamba mimi kwamba huku niliko mwenzio na tatizo fulani, lakini utafikia stage nyingine hanipi taarifa. Kwa kusema ukweli, tuliitisha kikao cha kamati ya shule, tulikuwa na kamati yetu ile, mimi nilifikisha kwenye kamati ya shule, na kweli kamati yangu ya shule ilifikisha moja kwa moja kwa mkuu, nimwambia kwamba mwalimu ulifanyie kazi na huyu mwalimu wako. Tangu kipindi hicho bado hatujakutana tena na kamati ya shule tujue kama nini inaendelea. Lakini kwa kusema kweli, mwalimu Kapinga siwezi nikajua kama kafika siku ngapi au kafika wiki ngapi, kutokana na mimi nikija hapa, maana huwa nakuja kwa muda, nakuja kuangalia shuleni mwalimu nini na nini kinaendelea na nini na nini. Nikimaliza na mwalimu
Basi utasikia vizuri mwenyewe atasema siku ngapi amekuja. Sisi tutasema ndio mtu wangu wa karibu nimezungumzia. Naam, tuendelee.
Ramadhani Asmani Mwenyekiti wa kijiji cha Magurumatari, mjumbe wa kamati ya maendeleo ya kata.
Labda bado hapo kidogo, bosi wangu sijajua umenitega vipi katika hali ya uhalisia, kwa sababu na bosi wangu pale ambaye labda yeye ndo alitakiwa aanze kutoa uhalisia wa taasisi yake, alafu sisi
Walimu wakuu tunawaweka watu wa mwisho.
Kwamba wakasema ukweli wao hawajatupa, sisi tunazo. Pale shuleni yakoje, basi uwe na mkuu wako au walimu kwa walimu pale shuleni kwenu. Mwenyekiti amesema hana shida, amezungumza na serikali ya nini ya kijiji kuzungumzia swala la shule.
Kushukuru Mheshimiwa Diwani na ambaye ndio mwenyekiti wa halmashauri kwa kikao hiki. Mungu akubariki kwa hilo, kwa sababu ni kweli binadamu unaweza kuwa na lile la kusemea ukakosa wapi pa kulisemea, kuona kidogo katika kujengana na nini. Labda tu katika mahusiano yetu sisi pale ni kwamba kunakuwa kidogo na yani mawasiliano. Sasa mara nyingi panapokuwa mawasiliano kidogo hayako vizuri, inakuwa ndo inaleta shida kidogo, lakini hakuna sana matatizo makubwa na nini, lakini ni mawasiliano aidha kati yetu sisi na bosi wetu na kutoka kati ya bosi wetu na bosi wa pale juu. Sababu mara nyingi bosi wetu tunapokuta tukizungumzia hili, tukimwambia bwana labda taarifa hii haijafika kwa wakati, yeye atakwambia bwana mimi nimeipata kwa wakati huu. Sasa kidogo tunakuwa pale na mawasiliano. Na lingine ni ile hali ya mwingiliano. Yaani mwingiliano unaposema kwa maana moja ama nyingine kwamba na kwangu, yani kati ya mawasiliano kati ya mratibu elimu kata, mwalimu mkuu na sisi ambao ndo walimu wa kawaida, panakuwa kidogo na mwingiliano wa kitaarifa. Mfano tunapoletewa taarifa, tukiona hizi taarifa ziko too late, tukimuuliza bosi wetu, bosi wetu anasema naye na mimi taarifa hizo nimepewa katika wakati ambao sio mwafaka. Mfano mdogo tu ni katika swala la michezo. Juzi tulikuwa na michezo. Swala la michezo nyuma sisi tulikuwa tunalihamasisha sana jinsi ya natoka mwaka jana. Kwanza tulipiga vita sana kwamba kwa nini Talawanda tushiriki kwenye michezo? Sisi kazi yetu tunawachangia tu labda wengine huko fedha na sisi tunashindwa kwenda kushiriki. Bahati nzuri sisi tuna bahati, mimi nimefanya kazi na bosi wangu Simiko, tumeanza kazi pamoja na tumeishi pamoja. Ni kama ndugu yangu na pia kama mdogo wangu, ni bosi wangu. Mara nyingi tunakaa tulihamasisha sana mwaka jana kwa sababu mwakani ni lazima tushiriki katika michezo. Na kweli na mapema sisi wengine tulianza hamasa hizo kwamba jamani michezo itakuwa pwani, kwamba bado. Sasa juzi ikawa imekuja taarifa ya michezo. Ile taarifa rasmi tunaletewa sisi saa 9:20 kwamba kesho watoto wapelekwe kwenye michezo kuanza ile michezo. Kidogo ilitia hofu sana. Sasa sisi kabidi na mwalimu mwenzangu tumuulize bosi wetu, bwana hii taarifa sisi tunawatoa watoto, ina maana hakuna hata maandalizi yoyote, na ni taarifa ya michezo ya ujirani mwema au ni mashindano rasmi? Akasema ni mashindano ya MITASHUMTA ndio yameanza. Nikamwambia kwa nini hatukupewa taarifa zaidi ya wiki nzima tuwe na maandalizi? Unaona? Ikaonekana kwamba swala ni hivyo ndivyo imetokea, na yeye bosi wetu akatuambia bwana, mimi nimepewa na bosi taarifa hiyo leo hii majira let's say saa 5. Nikamwambia sasa ni ngumu, tunakwenda kushiriki vipi? Kwa nini hizi taarifa? Na ukisikia wenzetu wameshaanza ile mashindano zaidi ya wiki nzima. Basi kwa tumekaa pale, lakini maandalizi yenyewe kwa hafifu, na mimi hali yangu kidogo ya kiafya ikawa sio nzuri. Nikasema mimi sitakwenda kwa kesho. Kwa tumempendekeza labda atakwenda Kobelo na timu ile, lakini napo ikawa imeshindikana kwa sababu hapakuwa na maandalizi rasmi. Hata ile Kobelo anaamka asubuhi alikuta mwenye hata shilingi ya maji ya kuja huku kushirikiana, na nafikia akawa amejaribu kumwambia bosi kwamba kama tunaweza tukapata ile fedha, ikaonekana imeshindikana na tukashindwa sisi. Matokeo yake watoto walianza kuondoka. Bosi mwenyewe akasema bwana, mimi naenda kurudisha watoto. Tukamwambia sawa, haina shida. Wale watoto wakawa wamerudia nyumbani. Kwa hiyo tukaweza kushiriki. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba mawasiliano, yani mawasiliano, zile taarifa hatupeani kwa wakati. Na lingine mwingiliano ni mdogo tu. Unajua tuongee ukweli. Sisi wengine tulikuwa viongozi. Tumerudi vituoni kwetu pale pale. Sasa kunakuwa kidogo na ule mwingiliano wa hapa na pale kwamba unajua unaweza kumkuta mtu akawa anahisi labda umemuingilia mamlaka yake kwa upande mmoja ama nyingine. Kwa hiyo ndio ni matatizo tu madogo madogo ambayo yakiweza kuelezeka yana. Mimi nishukuru kwa kunipa nafasi hiyo, asanteni. Ni hayo.
Lakini hao wengine na walimu wengine wanaweza kufuatania hilo tatizo, labda siku nyingine naye lipo tatizo kama hilo, nao likawa rahisi kwa kulifumbua.
Narudia tena.
Ungeenda hivyo direct.
Ndio maana nikasema
Ongelea hata leo unaposema mahusiano, tulipeleka pesa.
shilingi milioni 10 ya choo. Tukaja na wakaguzi wa CAG. Tulipowahoji nyinyi walimu akiwepo Mwalimu Kobelo, Kapama, isitoshe mimi mara nyingi sana nakuja huko na afisa elimu kata, ingawa yeye sikutaka kumhusisha sana kwa sababu yeye ndiye anadili na kata nzima. Nyinyi wenyewe mlidai kuwa swala la matumizi ya fedha hizi hamlijui. Lakini kama pengine nitakuwa nimekosea utanisaisha, na mimi nahitaji kusaishwa. Kwa hamlijui na chochote. Na tofali tulizozikuta pale huwa ni tofali ambazo zilikuwa zimetengenezwa chini ya kiwango. Ilifikia stage mimi nirudi upande wa shule na kuanza kujitetea kwa wale wakaguzi. Ikaonyesha kuwa mwalimu mkuu, kuitwa mwalimu mkuu, wewe ni mlezi. Isitoshe kama wewe ni mwanaume, wewe ni baba. Kimbilio la walimu ni kwa walimu wakuu, ninavyofahamu. Hata sisi ofisini kwetu kimbilio letu ni kwa dio. Chochote hata kipata, pengine hata familia, kwa bwana kuna shida kwenye familia, unaweza ukanisaidiaje ili kuweza kutatua. Lakini sasa hivi kumesha kuwa na gap kubwa sana kati ya mwalimu mkuu na walimu. Yaani kama mwalimu mkuu ni position ambayo iko tofauti na walimu wengine. Msigi ni kweli kulikuwa na tatizo, na mtendaji wewe mwenyewe ni shahidi. Tumekaa vikao vingi sana tukikutana Lugoba kujadiliana maendeleo ya Msigi. Ilifikia stage tukaanza kushutumiana kuwa hizi zile hela zimefanya zimeliwa. Taarifa, niwaombe walimu wakuu, taarifa ni kitu cha muhimu sana. Afisa elimu kata naye anaweza kajisahau, lakini anatoa taarifa kwa mapema sana. Ni mtu ambaye sisi tunamtegemea sana. Ila walimu wakuu, taarifa kufika kwa walimu wenzetu imekuwa ngumu. Talawanda naweza nikaongelea in general, hata masuala ya arrears imechelewa kupata, na kuna walimu mpaka sasa hivi hamjaleta, mna claim pesa nyingi, lakini hamjaleta taarifa zenu mpaka sasa hivi. Na leo tumeacha mheshimiwa mwenyekiti, wale wote ambao walikuwa na idai serikali tumeacha maafisa utumishi wameanza kuingiza zile pesa wanazozidai kwenye mfumo. Sasa sina uhakika kwa sababu Talawanda ilikuwa nimesema taarifa mmepokea kwa muda ambao sio mwafaka. Sina uhakika kama mmeleta. Kwa na mimi inaniumiza. Kwa hiyo ninachokiongelea hata kwa Msigi. Msigi ni kweli imetusumbua sana na sijajua mpaka sasa hivi kama kile choo kitafikia wapi, kwa sababu mwalimu mkuu ilionekana anavutana na serikali ya kijiji. Serikali ya kijiji na nguvu, mwalimu mkuu, unajua ndio wenye shule. Kwa lazima kila kitu lazima tuwapelekee. Tuwasikilize wanasemaje. Sisi tuwashauri kama wataalamu. Na ushauri pata kwa walimu wako. Isitoshe una magentleman pale. Yupo Kobelo ambao anaweza kukushauri, yupo Kapama anaweza kukushauri vizuri. Kuwa nao karibu, tusitengeneze mazingira, sisi wote ni walimu, ni viongozi wa baadaye. Kwa tuwe huru. Tuwe huru. Ingawa hata ukiangalia Msanga nako kulikuwa na shida, lakini tulikuwa tukijaribu kuwauliza, aliwashirikisha, lakini kuja tukagundua kwa mwalimu kidogo alikosea kidogo. Na tumekaa sana vikao na mwenyekiti, nikaeleza, nikamwita, nikamweleza, nikamwambia kiongozi utapakwa matope mengi sana ukiwa kiongozi. Sisi wenyewe, mimi siko perfect kama mnavyoona, na mimi nina mapungufu mengi sana, najifunza. Mtu anaweza kanipigia hata saa 8, ananiambia kuna moja mbili, anamwambia bwana hapo nimekosea, naomba nijifunze, kwa kesho nitajifunza. Kwa mwalimu mkuu wa Msanga alijifunza, alipoona kuwa amekosea, tukamwambia hatuendi hivyo, na serikali ya sasa hivi ya hapa kazi tu inahitaji tuwe uongozi wa kushirikiana. Kwa hiyo naomba tuwe huru walimu, tueleze changamoto ambazo zipo. Tuna changamoto nyingi sana. Wengine wanasema mazingira ni magumu. Kwa sisi walimu, mimi natoka Sumbawanga, nafahamu mazingira ninayotoka. Huwezi ukafananisha hata Talawanda. Sisi tulikuwa tunatembea kwa mguu pengine masaa 12 ndio nafika sehemu ambapo unaenda kupanda gari. Kwa hiyo ukiwa mfanyakazi, kumbana na mazingira hayo hayo, then sisi wafanyakazi wanakuruhusu kuwa ukikaa kwa muda mrefu, kama sasa hivi tutakipata ajira, wengine mtaweza kuondoka ambao mmekaa muda mrefu, lakini msiondoke kwa adhabu. Ukiondoka kwa adhabu, tumetaja shule hapa na nadhani wiki ijayo muda wote sasa hivi utakuwa na uhamisho ambao utakuwa ni wa adhabu, nadhani mnajua. Ukubaliane au uache kazi. Na jana tumeletewa maelekezo muhimu sana kuwa ndani ya siku 3, mwenyekiti, ndani ya siku 3 wanasema alipwe nusu mshahara. Lakini kwetu mimi nikikulipa, kwa sababu mimi ndio mtu wa mishahara sasa hivi, leo saini payroll. Mimi rais alishasema usitengeneze madeni.
Kwa hiyo nikikulipa nusu mshahara utakuja kudai. Kuna walimu ambao nimewasimamishia mwezi huu hawajapata mshahara. Kwa hiyo mimi afisa elimu anapotoa maelekezo kuwa nimepokea hii hapa, kamwekee nusu mshahara, sikuwekee nusu mshahara. Mimi nakufungia mshahara moja kwa moja ili na mimi niwe huru na familia yangu iwe huru. Kwa hiyo tufanye kazi. Pale ambapo una shida njoo ofisini, sisi hatukatazi. Ibrahim nadhani unafahamu. Tumepambana sana mpaka mshahara ukarudi, ni shahidi na nimekusaidia sana. Iwe asubuhi, mchana, usiku, ulikuwa unanifuata na kueleza fata 1 2 3. Acha chuo, rudi wapi? Kazini. Kwa hiyo naomba walimu, kikao hiki msikione kama ni kizito kwenu. Tuwe huru. Sisi wenyewe kama mimi nimekukosea sehemu, wewe sema ulinikosea sehemu fulani, basi nalibeba na mimi, tukitoka tutapeana mkono hapo. Tumejifunza hivyo moja kwa moja. Nikiwa nani mtendaji? Mindukiene, ingawa Musa hujasema, tunafahamu muda ambao mnafika na walimu wako akina Anziwike pamoja na Rui. Ingawa wamejirekebisha, mimi nasema kwa 100% sasa hivi umefikisha 80, naomba mjisukume ule muda tuongeze wa kufika kazi. Kwa mwenyekiti anachosema taarifa ya kila mtu sisi tunazo. Tuwe huru.
Twende.
Asante. Mwenyekiti wa halmashauri, mimi binafsi yangu kwanza nikupongeze kwa kitendo hiki ulichokifanya cha leo cha kukutanisha sisi walimu na pamoja na viongozi wa wilaya ili tupate fursa ya kujengana kwa ajili ya kuleta maslahi mapana huko mashuleni kwetu. Tunashukuru tumekaa, tumefanya kazi na viongozi wetu kuanzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya shule. Licha ya changamoto zipo za hapa na pale, maana kama zingekuwa ni kubwa sana, maana kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo ungesikia hata mapanga hapa washapigana, lakini tunashukuru tunaweza, yeye bosi anaweza akavumilia shida zetu na sisi pia na mwingine tunavumilia shida zake. Sasa labda tuje kwa upande wa changamoto. Changamoto zipi ambazo sisi tunakumbana nazo? Changamoto ya kwanza nafikiri mwalimu alishatoa kwamba labda kuna shida ya kuwa na mawasiliano, yaani taarifa zikitoka juu mpaka zije zitufikie sisi unaweza kushangaa zikawa zimechelewa. Mwalimu ameshazungumzia. Labda na sisi, labda ni kipi ambacho mimi ninachokiona kwa bosi wangu. Bosi wangu mimi kikubwa ambacho ninachokiona, muda mwingine ana kama anadharau, yani kuwapa labda taarifa fulani. Hiyo ndo tatizo ambalo lipo. Na hilo nalisema ni kwa sababu gani? Ya kwamba inawezekana mnakuwa ndani ya vikao mnakubaliana mambo labda ili na lile na lile tulifanyie kazi, lakini ikaja ikafikia hatua kwenye utekelezaji likatoka tofauti. Tunakumbana sana na changamoto hiyo. Labda muda mwingine maana kinachogomba sisi kazi yetu ni kushauri na wala hatufikii kwenye hatua nini ya maamuzi. Kwa hiyo sisi kazi yetu tunashauri, baadaye sasa kwenye utekelezaji na maamuzi tunaacha kule juu. Lakini sasa limeamuliwa tofauti, tunafanyaje? Tuwezi tena tukasema kwamba ili ikawa hivi. Jambo lingine ambalo tunakumbana nalo sisi kwetu ni system ya uongozi bado inatupa tabu. Tumeshazungumza sana kwenye vikao kwa ajili ya kumwelekeza bosi wetu, ni kwamba bosi, ulishafanya uteuzi wa kwanza wakati walipokuja wale walimu wa sekondari, ukafanya uteuzi, wale walimu wamerudishwa kule sekondari, lakini sasa tumekaa yale mamlaka tena hayapo, kwa sababu tumekaa, mwalimu wa taaluma yuko sekondari, mwalimu mkuu msaidizi yuko sekondari. Sasa sisi mtu anapokuja hapa akisema mwalimu mkuu msaidizi yuko wapi? Hamna mwalimu mkuu msaidizi. Mwalimu wa taaluma yuko wapi? Hamna mwalimu wa taaluma. Tunafanya kazi mazingira haya. Tumekuwa na changamoto hiyo. Tumekuwa na changamoto hiyo kweli, kwamba tupo tunafanya kazi, labda sana sana mtu atakwambia bwana wewe shughulikia swala la mitihani, umepewa tu hiyo dhamana tu ya papo kwa papo kwamba wewe ndio unashughulikia swala la mitihani, lakini sio mwenye mamlaka kamili. Tumejitahidi kulielezea kwenye vikao, tumelizungumza sana kwenye vikao, lakini kwa sababu hatuna mamlaka ya kuamua, tunaliacha mpaka mamlaka itakapoweza kutekeleza, basi watu watapata hivyo vitu kama hivyo. La pili lingine labda ambalo lipo, Na shida ambayo ipo ambayo naiona tena ni kwamba tunaruka vikao. Yaani especially mimi ninachojua kwamba ambacho najifunza ni kwamba kikao kinapotoka kikao cha walimu cha wataalamu shuleni, baada hapo kinafuata kikao cha kamati ya shule. Sasa muda tunakuwa kwamba labda wakati tunapopitisha labda vikao vyetu vya capitation ni mara chache sana tunafanya vikao ambavyo vinafuata ngazi husika. Unaweza ukashangaa tu kikao kikaitishwa, kikao cha kamati ya shule ndio kinapitisha capitation, lakini hapa chini hapa bado tulikuwa hatujakifanya kikao chetu. Labda kwa kuanzia ni hayo tu machache.
Lukwambe, Vundumu, Kisambi, nitakueleza. Ni lazima uwe na mawasiliano. Na muda wengine kusema ukweli sio kwamba unamuonea mtu, nia na mazumuni, tuseme ukweli. Inawezekana mtu anafanya jambo bila kuweza kutambua. Sasa hayo ni machache tu, kama nafika hatua kwamba taaluma mwalimu wake hayupo, lakini fedha ninatoa nyie bila ya sisi tunaita kule kuna CMT kwa sisi kule, maanake ni wataalamu ili watoe mapendekezo ya kwao na kifungu gani yeye analizia kwenye eneo la kwake kiweze kutoka na kuja kwenye kamati ya shule. Maana kamati ya shule inapitisha kitu ambacho hakijadiliwa na wataalamu. Hata si ukiona tunakaa kikao cha ODC anaanza kukaa wataalamu, wanaandaa ajenda. Hizo ajenda zinaletwa kwenye ODC. Ima tunaweza tukaongeza au tukapunguza au tukalizia zilizopo katika maeneo yake. Sasa hizo inawezekana pia hata wengine wakawa wanafanya hivyo wakapata elimu kwa wote walio kwenye hiki kikao kwa pamoja. Mwalimu wa msingi mwingine
Pendekezo kali, kuna shule 35 ambazo zina walimu chini ya watano. Kwa hiyo tumeahidiwa kuwa nadhani baada ya bajeti hii ambayo ikipitishwa tutaletewa walimu na wamelifanyia kazi. Hata juzi afisa elimu alivyoenda kule aliambiwa asiwe na wasiwasi, walimu wanaletwa.
ambao watoto 368.
Kwa hiyo na Msigi ni mojawapo ya shule ambayo itapata walimu. Kabla ya hapo pengine hizi hela tumeambiwa kuwa asubuhi hela ya P4R imefanya imeingia, ile ambayo kama kutakuwa na msawazo basi tutalichukulia kipaumbele. Tutaanza sasa, naweza nikakuahidi sehemu ambapo shida kubwa sana ni Vundumu.
Kata yote hii na upungufu wa walimu, lakini kwa maana kuna zaidi hasa Vundumu, kwa sababu Vundumu upungufu wake tunasema hakuna walimu, ndio shida yenyewe iliyoko pale.
Sasa hakuna walimu.
Na mimi natafurahi sana tena, wengine wanasema nikihamishwa napenda kweli kwa sababu nalipwa mshahara. Wako watu pia pewa hata shilingi moja. Hatuwezi tukatengeneza kazi hii kwa ajili ya kuona mazoea tu. Shule inakaa mwaka mzima, walimu wanaenda siku 20. Hatuwezi. Alafu mtu aende huko nini? Unaitwa una nini wale wanaitwa chama chenu kile? Nendeni kule, sisi tutakutana huko. Sasa kwa maana nini shule hii tumeweza kumaliza. Hapa tunajifunza jambo, inawezekana jambo lingine watu wengine kwao walikuwa wanafanya hivi, lakini unagundua kumbe hata sisi tulikuwa tunakosea. Sasa twende tuhame, twende shule ya mwalimu mkuu.
Sudi Kiamai, mwalimu mkuu shule ya msingi Msigi. Kwanza kabisa tunaweza tukazungumzia changamoto za shule, lakini kubwa inatokana na uhaba wa walimu. Tukianza na hiyo uliouliza kwamba kwa nini wanafunzi hawakwenda shule, sio siku mbili, ni siku moja. Siku hiyo ilikuwa sisi tuko walimu wa utatu pale. Walimu wawili tulikuwa tunatakiwa twende kwenye semina ya mafunzo ya maktaba Mlandizi. Mwalimu mwenzetu tunategemea ni mwalimu Kapama ambaye yeye hahusiki kwenye ile semina. Mwalimu huyu aliondoka shuleni Ijumaa. Hatukuwa na mawasiliano naye Jumatatu, Jumanne mpaka Jumatano tunawaruhusu wale watoto. Mimi nikawaambia wanafunzi, kwa kuwa mwalimu hatujui na sina mawasiliano naye, na siku nyingi sana namwambia mwalimu, ukiwa na tatizo au ukiwa nje ya kituo cha kazi tupe taarifa, lakini kwa mawasiliano kama alivyozungumza mwenyewe, mawasiliano yanakuwa hakuna. Nikawaambia wanafunzi, siwezi nikawaambia mkae shuleni peke yenu, isije katokea kama ile ya Vundumu, watoto wamekaa peke yao wakaliwa na nini na nyuki, hakuna mwalimu. Mimi ninachozungumza, nendeni nyumbani mpaka Ijumaa, kesho msije shule. Ila kama mtamuona mwalimu, nyinyi wa karibu mtawajulisha wenzenu, mtakuja. Kesho msije shule. Ijumaa mimi nitafanya nini? Nitaangalia utaratibu wote, hata kuomba ruhusa kule kwenye semina nije kama mwalimu atakuwa hajafika. Nafikiri siku ya Jumatano jioni nilimpigia simu mtendaji akaniambia na mimi sipo, niko Alikuwa anatafuta mbuzi sijui wapi huko. Nikamwambia bana, kwa kesho mazingira ya shule yako kama yalivyo. Nafikiri hilo liko kama hivyo. Sikuweza kuwaruhusu wanafunzi wabaki shuleni peke yao kwa sababu hakuna mwalimu. Chochote kingetokea pale. Hilo ndio hivyo. Nafikiri hilo taarifa
Taarifa zake ulizitoa wapi? Kwa maana kwa mratibu elimu kata, kwa afisa elimu, kwa mkurugenzi, kwamba sisi tupo kwenye semina na hapa mwalimu hakuna. Umetoa wapi taarifa zake?
ni taarifa zake. Wakati kwenye semina tulikuwa na afisa elimu madam hiyo, akaniulizia swala hilo, nafikiri nikalizungumzia.
Mwenyekiti, samahani, hiyo alikuuliza wakati tukisema wanafunzi leo hawako shule. Maana anakuuliza kwa nini watoto hawako shule, sio ripoti ambayo ulianza kumpa mwalimu hiyo, kwa sababu mimi mmoja wapo nilikuwa nimejulisha hilo jambo. Taarifa ulizoanza kutoa kwamba kesho siwezi kuja, jamani, kesho. Maana leo kwa mfano, si leo mkurugenzi leo anajua kwamba kata ya Talawanda wanafunzi leo hawapo shuleni na kwa sababu kuna kikao cha kazi. Sawa sawa. Kwa hata mtu mwingine yote akienda halmashauri pale anaambiwa ukienda Talawanda wapate shule ya msingi Talawanda, walimu wote utawakuta wako pale. Sijui umenielewa vizuri? Sasa wewe ile taarifa ulituma wapi kabla hiyo kuuliza kwamba watoto hawako shule?
Na niliandika, nilijua kwamba nikirudi kama Ijumaa mwalimu huyu atakuwa hayupo. Lakini bahati nzuri kwamba Alhamisi mwalimu alikuwepo shuleni. Kwa hiyo hilo swala lilikuwa hivyo. Lakini pili, nizungumzie swala la system ya uongozi shuleni. Kabla ya walimu wa sekondari kuja, Mwalimu Kobelo ndio mwalimu mkuu msaidizi. Walimu wale walipokuja, tulipobadilisha madaraka yale, baadaye wakaondolewa, tulirudi katika system ile kama kawaida. Na mpaka leo yeye mwalimu ndio ninatumia kama mwalimu mkuu msaidizi. Kapama ni mwalimu wa taaluma mpaka leo. Kwa hiyo ninapozungumzia kwamba system ya uongozi, mimi nafikiri labda sijatoa kimaandishi, lakini yeye anafahamu, na ndio mara kwa mara nikija wilayani na kuja shule anaachiwa mwalimu Kobelo, mwalimu mkuu msaidizi. Labda tuzungumzie swala la kuruka vikao. Kuruka vikao kwa kweli mwalimu si mkweli. Hakuna fedha yoyote itakayosainiwa pale halmashauri bila kuwepo kwa muhtasari wa kikao cha walimu, muhtasari wa kikao cha nini? Cha kamati. Hata yeye ni shahidi. Juzi tulikaa kikao cha walimu. Jana nikamfuata mwenyekiti wa kamati, bwana, tupange ratiba tufanye vikao vya kamati. Kwa hiyo hiyo muhtasari vikao vya walimu ipo na muhtasari vikao vya kamati ipo. Hilo si la kweli, na siwezi nikafanya hivi katika mamlaka yangu na uwezo wangu. Siwezi kuingia katika jambo la kukaa bila kukaa vikao vya walimu. Sema tu kwamba vikao vya walimu huwa vinafanyika kunapokuwa na umuhimu. Labda tunaweza tukakaa miezi miwili. Kwa kawaida tunatakiwa tukae mara 4 kwa mwaka. Lakini uwezo kukaa kila taimu uitishe vikao vya walimu haiwezekani. Kuhusu swala la aliyosema afisa elimu kuhusiana na kwamba walimu walimwambia kwamba hawafahamu chochote kabla ya kuja mtendaji huyu, kwa kweli nilikiri kwamba kulikuwa ule uongozi wa kijiji na shule ulikuwa ni vitu tofauti, na ndio maana hata data zangu